Daktari, demu yangu ako sawa? Ako sawa, lakini tumepata ni kama aulishangi msichana wako vizuri. Ametapika omena, na pia after kuchunguza tumepata pia omena zimetapika. So nikidhani kuna kitu inamsumbua kwa tumbo.
Jésù!
Haya, hapana daktari, huyu msichana ni kama ananicheat. Daktari, si ukitoka hapa nimekwambia jana usiku tulikula ugali na samaki. Hata mimi nimemuuliza lakini akaniambia samaki ni kama ilikuwa na mimba.
Oh my God.
Aje sasa? Hata mimi sielewi. Goja, nimekumbuka neighbor yetu ni mjaliwa, inaweza kuwa jana alikula omena. Fanya hivi daktari, wende umwambie Onyango, mwambie Onyango amekufa juu ya food poisoning, uone venye hatari yake. Kaa naweza uliza, unaweza ni describe venye Onyango anakaa? Onyango hata ni creature ifanani na kitu ingine. Onyango ni msie ako na lips zake zinakaa samaki, si itaje mudfish. Lips zake zinakaa za mudfish. Alafu hapa kichwa amebondeka, lakini anasemanga ni dimple. Na masikio zimelala tu kidogo kaza panya.
Ayé mi tèmi bá mi.
Exactly. Kwani hadi wewe unamjua? Ndo ana video call hapa kwa room. Mungu wangu. Fanya hivi daktari, bill ni ngapi? Bill sasa ndio imefika 8000. Hapana, hiyo ni cheap. Fanya hivi daktari, nataka uende umfanyie surgery. Na ni mimi nasema uende umfanyie surgery na mali kuna liver uweke heart.
Fúnkẹ́!
Mali kuna heart uweke liver, alafu lungs uzi interchange zikuje side.
Jesus is Lord.
Hiyo itakuwa how much? But it is impossible. Kwani wewe unalipa ama ni mimi? Okay, itakuwa expensive, itakuwa kama 630,000. Aya, fanya hivyo daktari.
Apostle will hear of this.
Okay, ni sawa. Hiyo nikilipa niiteni wazimu. Yaani mimi niliedem hiyo miaka yote alafu anakuja kunyang'anywa na jamaa na mtreat na omena. Opso wako na shamba itamlipia bill juu si mimi. Oya, ni nini umekunja sura ni kama gazeti inatayarishwa kwenda choo? Manze usikii chakula imeisha. Aje sasa na sijakula. Mpishi amesema hizi safi watu wananuka sukuma, saa ameachia watu wang'ang'anie food ikaisha. Kwani watu walikuwa washaanza kurudia na line imeanza tu saa hii? Si ndio kuna boyzadi amepigishwa magoti pale mbele na Diodijo alikuwa na ugali kwa mfuko. Ai, na kwani achomeki?
Jésù!
We wacha kwanza kuharibia ni kifo mwana. Oya, simwache kunisukuma hapo nyuma. We naye kwani uko na mimba si utulie? Ai, we si tulie. Ngoja umeona ako na sukuma kwa meno. Zi, ngoja acha nikuoneshe, acha nisukuma watu mbele wane kikiteta uone sukuma kwa meno.
Jesus is Lord.
Ai, yani unarudia na hatujakula. Hakuna. Sasa mtu tumpige, tumpigeni majamaa, tumpige. Utarudiaje chakula na tujakula? Mafi wewe utarudiaje chakula? So hapa ndo tulifika last lesson. Lakini haina shida, usijali, leo sifunzi. Na hii baridi hatungeishi. Hivyo lazima ningetafuta njia ya kusurvive. Walimu anisamee tafadhali. Buda, sikii nimepata kofia mali safi pale staff room. Kumbe muda yako daro na uniambi.
Fúnkẹ́!
So wanafunzi, today I wanted us to speak about facts. Shindwe tumeokoka. Ni nini wewe? Si nimesema tunaongelelea facts ama umesikia nini? Oh, hakuna siku hadi nimesikia.
Ayé mi tèmi bá mi.
Very useless. So wanafunzi, the first fact is about the housefly. Sasa umbu ndo unaita housefly. Ati umbu? Ai, si hiyo tu ndo ile kitu inaweza fly kwa house ama?
Jésù!
Kijana, housefly ni inzi. Ai, si wangeziita tu toilet flies. Anyway, inzi zimefanya nini? Did you know that an housefly can only live up to 3 days? Ati siku 3, uongo. Okay, kijana, juu unaongea sana unaona unajua, tuambie inzi wewe inaishi siku ngapi? Hata si siku, miaka. Mimi kuna inzi nilijuana nayo nikiwa form 1 na sasa niko form 3 na bado inaishi.
Oh my God.
Ukienda huko unajuanga aje ni hiyo? Si nilikapatianga jina la nilikaitanga Saimo, so nikiingia choo nitane Saimo waka na pull up. Kijana, you must have been born in a mental hospital.
Apostle will hear of this.
Huko sasa ndo wapi? Wewe kwanza unajua ile nzi ishaishi sana sana sana. Ni ile ya blue na iliishi siku 7. Basi nyinyi ni kama mjakutana na Simon, na Simon ni wa green. Wanafunzi, mnaona sasa vile mlipoteza mwenzenu? Ni mnadhanianga hana rafiki lakini kumbe alishaunda urafiki na inzi. Si pia nyinyi ndo mjue inzi zinaishi siku 7, lazima mlikuwa mamorio na hizo inzi.
Fúnkẹ́!
Kijana, sasa hii umeanza is what I call nonsense. And that is what I call friendship. Hata Mungu alisema we take care of the animal. Na kwani inzi ni animal? Nya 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 nya, kwa nini alien?
Will you keep quiet?
Na hii gari yako ni chafu.
Sikieni haka na kametisha. Ubako wapi mamako?
Niko peke yangu najipeleka out.
Mtoto, wewe hata unajua out ni wapi na uko na pesa ama utaanza kunilipa na makaratasi?
Tunaenda ama tuendi?
Ai mtoto, nasi uko na kiburi.
Iko wapi? Iko.
Ayé mi tèmi bá mi.
Mimi angekuwa mtoto wangu hata sasa angekuwa na meno zote za mbele.
Oh my God.
Na hii gari yako inanuka panya. Fu.
Sikieni huyu watu uko na moja.
Excuse me, my boyfriend has a problem.
Jésù.
Kai ati Probox, hata nilikuwa nadhani utasema Land Cruiser na kwani anauzanga mirama?
Unajua anaweza shuka.
Unaweza shuka wapi, nywele ama gari?
Hii mkebe unaita gari.
Na si ushuke ala, unanitishia mtu hata anaweza dhani ukishuka unashuka na mafuta.
Tupatane police station.
Sikieni aka, wewe hata unajua police station ni wapi?
Kwa tayari kufungua maisha.
Jesus, Jesus.
Watoto wa siku hizi wanafaa kutwangwa vibaya sana. Huyu amekaa sana bila kupigwa. Sasa siingie kazi, nitalala tu. We baba, sina kuambia huku nje majirani wanateta. Wanatetesha nini sasa? Wanasema ukipika ugali wache kuunguza utawanyongea mtoto. Lazima uone baba King'ori amesema hivyo, si ndio? Kwani umejuaje? Unataka kusema huyu mtoto wake wa miaka 2 ujaona ako na mapua kubwa kuliko babake? Oh, by the way, anakuanga na mapua kubwa sana. Hadi ndo nimekumbuka baba King'ori juzi alikuwa amerudi usiku kuongezwa hewa. Huyo mtoto anawamalizia hewa kwa hiyo nyumba na atakuja kuwaua.
Ayé mi tèmi bá mi.
Aki anafaa anunuliwe mask. Anyways, ulipeleka wapi unga ugali juu sijaiona mali tunaekanga? Ai, si unga iliisha. Yaani ikakaa hivi ikaenda na upepo ikaisha. Hapana, si ndo nilipika lunch. Kwani ulikuwa unapikia kijiji mzima, yaani ukakula kilo mzima ukamaliza? Si kwa na mboga. Ai, kwa nini mimi nilizaa?
Jésù.
Kwani uko na kisiagi kwa shingo? Ai baba, kilo moja tu.
Oh my God.
Kieni huyu ama umeingia kaltia chakula? Ai wewe pia usiniambie sasa, tafuta pesa wache kuteta unga ikiisha.
Will you keep quiet?
Yaani mtoto tumezoeana hadi siku hizi unanijibu ni kama tulisoma pre-unit na wewe, si ndio? We buda, nakwambia shule sasa imeanza kuku international ski. Rada kwani kumeletwa wazungu? Zi ni Mnigeria fulani amekaa mkusomea huku lakini ako 3 West. Oh, kumbe ni mwenye tu nimeona. Unajua nilikuwa choo, alafu jango iko na mend nikasikia aye mitemi bami. We wacha usikia muulizo na modo wa kiswa cha mkufumo na fua kajibu funke.
Jésù.
Kwa nini Dwanzi hajamwambia anaitwa? Sijui amesema anaitwa Chineke sijui kitu kaa hiyo. Hiyo ni jina anyways, ako na doa ama ni refugee? Ai, sasa unadai kumtoka na kamekuja tu leo. Ai, lazima tumpeleke na rada bana. Usiki kwanza amekutana na Mato alafu anamwambia ati msee akidai kusalimiana anasema kaveve kazoze.
Jesus is Lord.
Oi maskini na kanasalimiana hivyo. Nimeacha akisema anaenda kusalimia Prince. Huyu atatoka huko akiwa uhai kweli?
Fúnkẹ́.
Sidhani huyo tumuombe tu. Na cheki sufanye hivi, simwambie amiedomieto alafu mpime watu na ochoga usiku. Na akipata ni uongo aturoge, si unajua tu vile maoga ukua. Wewe sasa shida yako unakuanga muoga. Unarogwa kwani uendangi kanisa? Unacheza na mapepo za international kitu inakutenda alafu inakwambia ilipe dollars ndio ikuachilie, utatoa wapi? Ushaiona pepo zikilipwa? Wewe unajuaje wazilipi? Dwanzi sana. Umeita nani dwanzi?
Will you keep quiet?
Wala tupatane staff room. We form 1, nyinyi mtaifika form 4 mali tunapumua oxygen. Najua nyinyi ni mamono. Sasa tu mnapumua carbon monoxide. Mtaifika form 4 kweli? Jua ulifikaje? Kase ni through hard work and determination.
Ngoja, mbona huyu msichana kaa familia?
We unaamba unakaa familia hapa. Baby girl, juu unakaa familia, unaonaje hadi sisi tukianzisha familia yetu?
Oh my God.
Ngoja, si wewe ndio ule boy ulitwa bottom 10 parade jana ama?
Jésù.
Ai we mimi bottom 10.
Eh, nakumbuka hizo masikio.
Fúnkẹ́.
Oi, sasa masikio zangu zimekosea wapi? Nilikwambia tu zinakanga masinia, ona sasa umeshtuka. Wewe na umeongeleshwa na nani?
Ayé mi tèmi bá mi.
Ni mimi nimemuongelesha.
Bro, naona ulishatanguliwa, si ndio? Basi iko hivi baby girl, acha tushindane kurusha mistari basi.
Okay, ni sawa, na mwenye atashindwa atanioshea class leo.
Ah, kumbe ni class cleaner. Wewe unadhania ni chura kawe unaoshanga choo? Ah, sawa basi, acha basi nikutafutie mistari.
Jésù.
Unajua natupianga mtu mistari kulingana na kipimo yake.
Kutafutia mistari za mtu anafanya kazi ya mikono.
Ah, niondokea tu ushanibo.
Sasa nimekuboja umesikia naosha ngacho.
Utanihitaji mtu wa kazi ya mikono.
Sasa kwani ulikuwa unataka nikuite mtu wa kazi ya miguu?
Will you keep quiet?
Buda hiza joenda hadi usome Songs of Solomon ujue kutreat them vizuri. Ah, we ninyamazie.